GSM Day imekamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi waite Young Sports Club ama Yanga wamebuka na ushindi wa goli 3-0, wametakata kwa lugha rahisi. Goli la kwanza likifungwa na Pacome Zouzoua Zidane wa Abidjan, lakini goli la pili likifungwa na Kennedy Musonda, lakini pia Mudathiri Yahya Abbas akiingia kwenye kitabu cha wafungaji. Yanga 3 Medeama FC kutoka nchini Ghana katika mji wa Kumasi wakiondoka vichwa chini. Yanga wametimiza pointi 5 mpaka sasa wakiwa nafasi ya pili, lakini pia Yanga akiwa na michezo mitatu mwauni wa 4 leo kwenye hatua ya makundi ya msimu huu 2023-24. Nani alisema Yanga leo hawashindi? Yupo wapi aliyesubutu kuzungumza kwamba Yanga hawapati kitu? Ni nani alikatia tamaa Young Africans Sports Club? Achana na stori ya jana. Leo wananchi wamefanya kile ambacho walitumwa na wananchi. Yanga ya Miguel Gamondi imebuka na ushindi mkubwa wa magoli 3-0. Umati unaouona mbele yako ni umati wa mashabiki, wanachama, wapenzi wenye mahaba na klabu ya Yanga wakiwa wanatoka kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo, wakirejelea nyumbani kwenda kutamba kwa mashabiki wenzao wa klabu ya Simba. Jana ni yao, leo ni ya wananchi. GSM Day imeitika. Wananchi kwa jezi zenye chapa ya GSM wameitikia wito wa afisa habari ama msemaji wa klabu ya Yanga mwite Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe aliwaita, wameitika. Lakini sio hivyo tu, hakika GSM walipo Mzee Garibu atakuwa anafurahi kama ambavyo slogan inasema GSM Day, bosi atafurahi. Hao ni wananchi, hao ni wenye Yanga yao, hao ndio wenye shughuli yao. Wamekuja leo kwa nguvu, wameshangilia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Hiyo ni ishara kwamba wananchi leo ilikuwa ni afe beki afe kipa, alama tatu zipatikane. Lakini kizuri ni kwamba klabu ya Yanga wamelipa magoli matatu ambao walipoteza kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria, na leo Medeama wamekula gongo tatu safi, wanarudi kwao Ghana wakasimulie. Hadithi nyingine ni kwamba kiwango cha Pacome Zouzoua kimeendelea kutamalaki. Pacome Zouzoua anaingia kwenye orodha ya wafungaji bora wa mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika mpaka sasa kwenye hatua hii ya makundi, akiwa na goli lake la tatu. Lakini sio hivyo tu, Pacome Zouzoua anaingia kwenye kitabu pia cha kuwa mchezaji wa Yanga aliyeperform kwa ubora zaidi kwenye hatua hii ya makundi, akiwa tayari ameingia kwenye kikosi bora cha wiki takribani mara mbili, na sita shangaa nikimwona akiingia kwenye kikosi kwa mara ya tatu. Hii ndio hali ilivyo hapa katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari wananchi wanaringa, tayari wananchi wanatembea huku wanatabasamu. Ni nani aliwapinga? Kwa mbali unaweza kushuhudia namna ambavyo umati mkubwa mwingine unashuka. Wananchi leo ni raha bila karaha, leo ni raha tele telele kama roba la mchele. Angalia chuma hichi hapa. Huyu ni shabiki wa Simba sasa. Huyu ndiye nataka nimpe maiki yangu aniambie namna ambavyo anasikia furaha na buraha. Yanga na Simba sio maadui, ini la watani wa jadi. Bwana Mwamba, mambo vipi kaka?
Hey, safi sana.
Hongera.
Asante sana.
Hongera kuja kuwashangilia watani wa jadi.
Mimi nafikiri mpira sio uadui.
Aye?
Mpira ni sehemu ya mchezo.
Sawa.
Utani wa jadi sio uadui, kwa sababu mpira tunatakiwa tuufurahie kutoka moyoni.
Sawa. Ndio.
Ndio maana nimekuja nimevaa jezi, nimeenjoy kuja kuangalia mpira.
Bwana jina lako nani? Tuanze kwenye jina lako la kuchukua mshahara kwanza.
Mimi jina langu kamili naitwa Wilson Jola Mtuse, almaarufu naitwa Kabila.
Bwana Kamila.
Ndio.
Sasa leo viti 45 vililipiwa na tajiri Garibu. Wewe umeingiaje huku na una jezi ya Yanga?
Mimi naamini Yanga walitoa utaratibu. Wakasema wapo watu ambao wanaweza kuingia bure na wapo watu ambao wanaweza kuenda VIP. Sasa kwa sababu ni mtu wa mpira, sikupenda makelele. Tiketi hizi hapa, nimetoka VIP.
Wewe umetoka VIP.
Ndio.
Lakini umetokea upande wa huku.
Nimetoka VIP, nimeshuka kupitia geti la kati, nimetoka VIP, ndio maana tiketi hii hapa.
Je, kuna lolote Yanga walikubugudhi ulivyokuwa ndani?
Hapana, wajanibuguzi, mimi nafikiri ni watu wa la fulana.
Kwa ilikuwa ni raha buraha.
Kwenye mpira siku zote lazima umsifie mwenzio anapofanya vizuri.
Unaona kazi hiyo?
Lakini akifanya vizuri
Kabila endelea.
mimi nafikiri Kwenye mpira siku zote unachezwa uwanjani. Mpira uchezwi mdomoni wala polini. Isipokuwa kwenye sehemu ya mpira ambayo tunatakiwa sisi tujifunze. Yanga na Simba wanapokuwa wanafanya vizuri, mimi naamini faida ipo kwa washabiki tu. Kuna mamalishe, boda boda, watu wa juisi wanapata riziki kwa wauza glasi nao wanapata riziki kupitia timu zote mbili. Kwa hiyo kwenye mpira mimi siamini kwamba kama mshabiki mzuri wa mpira huwezi ukaiombea Simba ifanye vibaya na huwezi ukaiombea Yanga ifanye vibaya. Ndio mpira ulivyo.
Sawa sawa. Sasa hili la kwako.
Ndio.
Bwana leo jana mlikuwa mna shughuli yenu nyie mkapata ushindi dhidi ya Waarabu na leo mtani kampasua mtu goli 3.
Ndio.
Leo ni mchezaji gani amekukuna kuroho?
Mimi nafikiri kwenye mpira watu wanatakiwa wajifunze. Unapoleta mchezaji mzuri na bana, na hata Watanzania wanatakiwa wajifunze kupitia mchezaji huyo. Mimi naamini Pacome Zouzoua amecheza.
Yes! Pacome Zouzoua Zidane wa Abidjan amefanya kazi yake sawa sawa.
Mimi naamini amecheza vizuri, ndio maana wanasema hivi, unapoona mtoto wa jirani anaenda chuo kikuu, usichukie kwa nini anaenda chuo kikuu, kuna siku moja atakupa lifti. Ndio maana ya mpira ulivyo.
Kwa hiyo komba sasa nimekuelewa. Yanga alama 5, Simba alama 5. Yanga na Simba kwenye makundi sasa hivi angalau wako nafasi ya pili, wanahemea pale. Unaziona Yanga na Simba robo finali?
Mimi nafikiri kwenye mpira uchezwe mdomoni. Mpira ni kwa vitendo uwanjani. Tukaze msuli, safari bado. Safari bado, tukaze msuli. Simba na Yanga tukaze msuli ili tufike safari hiyo. Ikionekana tunazungumza kwa maneno, inawezekana tusifike hatua. Ila tukaze msuli watu wote, Simba na Yanga.
Kaza msuli. Bwana mkaza msuli ukiwa unaondoka.
Tukaze msuli. Asante sana.
Bwana mwana nyama wa Simba huyo. Bwana hao ni mashabiki inakuja. Bwana hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Nilikuwa nakwambia ukitazama unaweza ukaona namna ambavyo eneo limependeza. Hawa ni unaona kazi? Umeona kazi? Umeona kazi hiyo? Umeona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Wadada warembo, Yanga ina watu na hawa ndo watu. Yanga imenoga na hawa ndo watu wake. Hilo ni rumba. Bwana GSM ndo anaimbwa hapa. Mashabiki wa Yanga wanamsifia GSM, tajiri bilionea ambaye tayari amefanya kazi yake. Wana Yanga wameitika, Yanga wameitika. Hilo ni rumba la wana Yanga. Hakika shughuli mapoto wenyewe. Hawa ni wananchi, wananchi hawana baya, wananchi wanaimba na kufurahia namna ambavyo hali ilivyo. Hii inadhihirisha kwamba shughuli imepata wenyewe. Chuma tatu walichukulia poa, walichukulia poa, walichukulia poa. Tumewaweka mama waje aje wote. Bwana, furaha ni kubwa sana, furaha ni kubwa sana. Sasa mdogo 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 mdogo, mama mdogo njoo. Mama yake jina lako nani hapa hapa anatosha?
Mama Innocent maarufu mpika kitumbua Segerea kwa bibi.
Hapo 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 simama.
Nawaambia huko nyumbani wamenisomea, mnaenda kufungwa tatu leo, nawaambia makolo huko aliko.
Taratibu basi, taratibu. Bwana taratibu, unaonekana vizuri tu. Ngoja tuongee. Sawa? Tunataka tuongee.
Tuongee.
Tunataka tuongee. Sasa utamaduni usifanye fujo basi. Ili huyu apate vizuri, sawa? Jina lako nani?
Naitwa Fadhili Ismail Sarugabo.
Bwana GSM Day imeitika hapa.
Ndio.
Yanga nampasua Medeama 3-0.
Ndio.
Nataka uniambie boli umelionaje boli?
Boli nimeiona ni tamu, boli inaridhisha, boli tunayoitaka ndiyo hii. Ndio hii boli ndio Yanga tunayoitaka sisi.
Hii ndio Yanga.
Hii Yanga ndio tunayoijua sisi.
Sisi hapa.
Na hii Yanga ndio Yanga ambayo itatufanya tufike mbali.
Sasa
Yanga hii ndio Yanga
Yanga tunataka sisi hapa.
tunataka maisha yote. Diala tunamtaka maisha yote awepo Yanga. Yanga aishi maisha yote. Pamoja na Pacome.
Hapo bado. Yule mchezaji
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.